Tuanze somo letu, msinifanye nikageuza somo. Sawa. Shule nitakayowashirikisha, it is more of principles. Japo at this level, yes, unaweza ukapata business idea na ukaanza kuimplement. Wakati mimi niko chuo, kuna kijana pesa yake ya boom ilipoingia tu akanunua printer. Hatukumuelewa, akanunua printer. Alafu bwenini pale chini akaandika kuprint chumba namba 302, akaweka na bei colored na black and white. Huyu ndio alikuwa anatuazimaga hela kuanzia hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni pesa yake ya shule, lakini alikuwa na wazo. Akascan, yani akafika eneo akascan mazingira chap chap, akagundua demand iko kwenye nini, uhitaji uko kwenye nini. Akasema hapa kuna hela, kwenye uhitaji kuna hela. Printer yake ikaanza kuingiza hela. Kila mtu alikuwa na print kwake. Unaona? Kwa hiyo at this level pia unaweza ukapata business idea na ukaichangamkia katika level hii pia. Lakini hata kama hutafanya hivyo leo, yani nakuandaa tu kwa wale ambao mnajiuliza somo kama hili mimi mwanafunzi saa hii linanisaidia nini? Okay, kwa mtu kama wewe sasa, just take the principles. And when the time comes, muda ukifika, opportunity ikatokea, then you apply. As simple as that. Amen. Kwa hiyo tunataka kujifunza kanuni za kutawala uchumi binafsi kwa msingi wa neno la Mungu. Kanuni. Sasa katika Biblia hakuna neno uchumi. Ukifungua maandiko utakutana na neno, tuseme wote, kumiliki nchi. Hapo kwenye kumiliki nchi ndio lugha sasa ya kawaida ya uchumi. Sasa ni vunje vunje tafsiri ya kiuchumi kwenye layman's language, kwenye lugha ya kawaida ya mtu wa kawaida. Uchumi ni akili ya kutumia rasilimali za nchi zilizopo ili kuzigeuza hizo rasilimali katika namna ambayo zitakuwa mahitaji ya watu au zitakuwa matakwa ya watu kwa njia nafuu zaidi. Uchumi ni akili, ni maarifa. Ni maarifa ya kutumia rasilimali zilizopo. Kwa yule kijana, ingawa tulikuwa naye tu second year, rasilimali aliyotumia ni rasilimali fedha. Akatumia na makaratasi, akatumia na wino, akanunua na printer, basi akaanza ku make money, akaanza kutengeneza fedha, akakutana na mahitaji yake na matakwa yake, na akakutana na mahitaji ya watu na matakwa ya watu. Akiwa mwanafunzi akaanza kusomesha wadogo zake. Akiwa mwanafunzi akawa anatuma pesa nyumbani, kwa sababu aliscan mazingira haraka haraka, akaangalia rasilimali zilizopo. What can I do to meet people's needs? Naweza fanya nini kukutana na mahitaji ya watu ili aweze kutengeneza fedha. Okay. Kwa hiyo kama sasa umenielewa, in a simple definition ya uchumi ni nini, tunaweza kurudi kimaandiko sasa. Japo tayari nimeweka maandiko kwenye kila point moja hapa. 2 Timothy chapter 2 verse 7 anasema Mungu atakupa akili katika mambo yote. Sema na Mungu, tuseme wote, na Mungu atanipa akili. Sema tena, ananipa akili katika mambo yote. Sio darasani tu. Unaweza ukawa mzuri darasani, lakini pia ukawa mzuri nje ya darasa. Unajua kuzungusha akili na kutumia rasilimali zilizopo kukutana na mahitaji ya watu na ku raise standard of living, kunyanyua ustawi wa maisha yako. Kwa hiyo it is a promise, ni ahadi ya kimungu kukutana na mahitaji yetu kwa kutupa akili.
Kumbukumbu sura ya 8 tutaiangalia baada ya dakika kidogo. Timotheo wa pili sura ya 9 mstari wa 8 anasema kuhusu mahitaji yetu, na Zaburi 145 18 19 anaongea kuhusu matakwa yetu. Tofauti ya mahitaji na matakwa ni kwamba mahitaji ni basic, ni yale vital, ni yale ya lazima, wakati matakwa sio lazima sana, lakini still watu wanatumia hela sana kwenye matakwa. Waulize wadada wote hapa ndani waliosuka bajeti yao kwa mwezi ina nywele, lakini ukinyoa umemaliza hiyo budget. Lakini bado watu wana spend kwenye muonekano, watu wana spend kwenye ladha. Cha msingi sio ladha. Tumbo halijui kimechemshwa, kimekaangwa, halina habari. Tumbo linajua vitu vinne vitano tu: protein, vitamins, minerals, carbohydrate na fat na mafuta. Limemaliza. Wewe ukichemsha ni wewe na mdomo wako. Tumbo halijui hayo mambo. Lenyewe linachotaka kuona kuna vitamin, kuna protein, kuna wanga, kuna mafuta, kuna madini, linachukua. Mambo ya kuchemsha au ya kukaanga ni business ya wewe na mdomo wako. Kikishuka baada ya mdomo, finish business. Umenielewa hapo? Kwa hiyo cha msingi ni chakula. Cha msingi ni chakula. Lakini kukaanga au kuchemsha ni matakwa. Tunatumia shilingi ngapi kwenye movie, kwenye mpira, kwenda kuangalia mpira? Wakati huo mimi niko first year, ndio ziliingia zile movie za series za kwanza. Kwanza kabisa iliitwa 24 hours. Afu ikaja Prison Break. My dear, tulikuwa tulali. Tunaingia darasani macho mazito maana tumekesha. Na ile kitu inakatikia mahali ambapo lazima uta click next. Yaani lazima tu utagonga ujue ilikuwaje baada ya hapo. Angalia hiyo gharama ya muda na gharama ya energy, nguvu tumeipeleka kwenye kitu ambacho hakiongezi urefu wala uzito wala unene wala akili, lakini ni leisure, zinaitwa leisure, entertainment, leisure. Ni matakwa tu, lakini watu wana spend, my friend, big time kwenye matakwa. Kwa hiyo haya maeneo yote mawili yanasababisha watu wanatumia rasilimali. Kwa hiyo ukiweza kukutana na matakwa ya watu, ukiweza kukutana na mahitaji ya watu, utabadilishana thamani na wao. Watakuwa willing to spend, watakuwa radhi kuingia gharama. Na vitu vingine hata viongezi thamani yoyote, lakini tu ni haja ya moyo. Kuna haja ya tumbo na kuna haja ya moyo. Muonekano, muonekano. Watu wana spend hela ili tu atokeeje, kitu ambacho hakiongezi thamani yako wala hakipunguzi thamani yako. Actually, ukiwaangalia matajiri wakubwa wa dunia hawana muda mwingi sana wa wanatokeaje. Sisi wenzangu na mimi sasa ambao ndio mtu unajiweka nje watu wakuone ni wa thamani. Thamani haiko kwenye namna unavyoonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay, so this is just an introduction uweze kujua definition, nini maana ya uchumi. Ni maarifa ya kutumia rasilimali zilizopo ili kukutana na mahitaji na matakwa. Sasa kikubwa kuliko vyote ambacho unatakiwa ukielewe tangu day one, tangu hatua ya kwanza ya somo ni why. Ni kwa nini. Hiyo ndio inathamanisha jambo lolote. Purpose. Tuseme wote purpose. Sema tena kusudi.
Thamani ya kitu iko kwenye kusudi lake. Thamani ya kitu. Ndio maana unaweza kukuta ni kitu kadogo sana, kametumia material kidogo, kama ni chuma au ni alloys au ni mbao au ni plastic, lakini bado kinauzwa bei kubwa kuliko kitu kama printer. Kwa mfano, printer imetumia chuma nyingi na plastiki nyingi na umeme mwingi kuliko simu, lakini printer ikiwa ya bei kubwa sana, labda milioni, lakini nyingi 700,000, 500,000, 400,000, 300,000 mpaka 200,000, 115,000 zipo. Lakini kiwango cha chuma na plastiki iliyotumika ni nyingi na kubwa kuliko simu. Lakini angalia bei ya simu na bei ya printer. What is the difference? Tofauti ni nini? Tuseme wote kusudi. Sema tena purpose. Kwa hiyo thamani ya kitu ni kusudi au kazi yake, kazi yake. Kwa hiyo nataka nilithamanishe somo uweze kuelewa kwa nini tukae tujifunze kuhusu kumiliki nchi, kumiliki nchi kwa uchumi wa mbinguni. Kusudi liko hapa kwenye maisha, na lingine kubwa zaidi liko hapa kwenye moyo wa ibada, moyo wa ibada, the heart of worship, the heart of worship. Msihangaike kuchora hii, nitawagawia. Hii hapa kila mtu atapewa mkononi, na hii hapa kila mtu atapewa mkononi. Amen. Kaza macho baoni, nisikilize, maana naona watu wako busy sana kuandika. Sawa, kuandika ni vizuri, unajifunza mara mbili, lakini ukisikiliza ukaelewa itakusaidia zaidi. Usidondoshe point. Katika kusudi la Mungu kwa wanadamu, kusudi kuu kuliko yote ni ibada. Ibada ndio kusudi kuu, tuseme wote kusudi kuu, lakini sio la kwanza. Utashangaa kwamba la kwanza mention lililotajwa sio kuu. La kwanza ndio uchumi, kumiliki nchi ili kustawi, ili kuabudu. Kumiliki, kustawi, kuabudu. Kwa hiyo nimeziweka in summary: kumiliki, kustawi, kuabudu. Tunamiliki nini? Nchi na rasilimali zake. Tunastawi kwenye maisha ili kuabudu kutoka kwenye nini? Kwenye moyo. Ibada ndiyo original purpose, kusudi la kwanza na kusudi kuu. Why do we exist? Kwa nini tunaishi? Ukisoma Ufunuo 4 na Ufunuo 5 utaona malaika wanamwambia Mungu, wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wewe ulikuwepo, wewe upo, wewe utakuwepo daima. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, na kwa sababu ya matakwa yako vitu vyote vimekuwepo na vikaumbwa. Tuseme wote matakwa. Sema tena mapenzi yako. Kwa sababu ya mapenzi yako vitu vyote vimekuwepo na vitu vyote vimeumbwa. Kwa hiyo everything, kila unachokiona katika rasilimali za nchi na mwanadamu ni mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ya kwanza ni ibada. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakaa, Zaburi 22 mstari wa 3, tuseme yote, Mungu anaketi katika sifa za watu wake. Sasa hilo neno anaketi limetokana na neno inhabit. Ukisoma Biblia ya Kiingereza wametumia neno inhabit. Mungu ana inhabit the praise of Israel. Ana inhabit. Kwa inhabit ni linatokana na neno habitat au habitation. Tuseme wote habitat. Kama ukukimbia biology form 2 unakumbuka habitat au habitation ni makazi, makazi ya viumbe. Sijui kama nina mchoro wake hapa karibu, let me see. Habitat. Hiyo nione kama naweza nikaipata kirahisi. Thank you Jesus. Hiyo Wewe umtakatifu nawe unaketi juu ya sifa za watu wako. Sasa hilo neno unaketi, wametumia neno una inhabit. Biblia nyingi wametumia neno inhabit. Biblia chache wametumia neno una enthrone. Ku enthrone inatokana na neno throne. Throne ni kiti cha enzi, ni kiti cha utukufu, ni kiti cha mfalme. Kwa hiyo wanasema una enthrone the praise of Israel. Maana yake umechukua kiti chako ukatafuta pa kukiweka, ulipokutana na ibada ukakiweka ibadani. Kwa hiyo Mungu katika pitapita zake alipokutana na ibada akasema leta kiti changu, akakaa hapo hapo kwenye ibada. Ndio maana ya kuenthrone. Ame deliberate choose, amechagua kwa makusudi mahali pa kuweka kiti, akaweka ibadani. Sasa wakalitanua hilo neno thamani yake la ku enthrone, wakasema pale ulipochagua kuweka kiti chako cha enzi pamekuwa makazi. Makazi ndio wakatumia neno inhabit, inatokana na neno habitat. Habitat ni mahali pa asili pa maisha ya viumbe, habitat au habitation. Samaki kwenye maji, si ndio? Ukimfungulia, kama ulikuwa mzee Nuhu, umefungua mlango wa safina, utamwona kuna mbwa anaondoka anaitwa fisi au mbwa mwitu, afu kuna mbwa anabaki na binadamu. Kuna kuku ataondoka anaitwa kanga, afu kuna kuku atabaki na binadamu. Kuna yani, Mungu ameshawagawia viumbe waende kuishi wapi kwa asili, uwapeleke, iko ndani yao. Kama wale ndege wanao migrate kutoka Ulaya kuja Afrika wakati wa baridi, wanaruka maili 3000, 3500, 4000, wanatoka Ufaransa, Uholanzi, wanakuja Libya, Morocco, Tunisia, ni maili nyingi. Lakini anaporudi anarudi pale pale kwenye kiota chake, japo hajakanyaga pale miezi 4. Huku ndani wanadira kabisa, wamewekewa kama compass ya kuwaongoza habitation ilipo. Wale kobe wanaoanguliwa mayai yao pwani, wakitoka tu kwenye yai, anajua maji hayako huku, maji yako huku. Unaona, anageukia kwenye maji na wanateremka kuingia kwenye bahari. Unajiuliza, wamejuaje sio kushoto ni kulia? Ni instinct iko ndani. Mungu alishatengeneza kila kiumbe wapi akakae akaishi. Sasa hiyo kaa ndio Waswahili wametumia hapa, unakaa kwenye sifa za watu. Kwa hiyo kukaa sio tu ku sit down, kukaa pia ni kuishi. Unaposema mimi nakaa Iyunga, Iyunga sio kiti. Mimi nakaa Nzovwe, mimi nakaa Block T, mimi nakaa Sai, mimi nakaa Ilemi. Ilemi sio kiti, lakini mbona umesema ninakaa? Kwa sababu maana nyingine ya kukaa ni kuishi. Kwa Biblia inasema Mungu anaishi, anaketi kwenye sifa za watu wake, maana yake Mungu anaishi kwenye sifa za watu wake. Kwa hiyo tukiondoa neno unaketi, tukaweka neno unaishi, itabeba uzito zaidi. Twende 1 2 3. Kwa kuwa wewe ni mtakatifu, nawe unaishi katika sifa za watu wako. Sasa kama unaishi kwenye sifa za watu wako, hiyo ndio kusema ibada ndio priority namba 1 kwenye maisha ya Mungu. Binadamu anaishi kwenye hewa, sio kwenye nyumba, kwenye hewa. Mahali popote kwenye oxygen there is life. Mimea inaishi kwenye udongo, samaki anaishi kwenye maji. Kwa hiyo ibada kwa Mungu ni kama maji kwa samaki. Ibada kwa Mungu ni kama udongo kwa mmea. Ibada kwa Mungu ni kama hewa kwa binadamu. Mungu ana value ibada kama wewe unavyo value oxygen. Kumvurugia Mungu ibada ni kama kumvurugia binadamu hewa. Kila mtu hapa tukichafua hewa atalalamika. Sio lazima iwe hewa kutoka tumboni, hata tukiwasha jiko utasikia nani amewasha jiko, nani ajui kuchagua mkaa, ameweka limkaa lenye moshi mbaya, fungua mapazia, washa feni, nani hajui kuwasha jiko.
Tunalalamika hewa imechafuka kwa sababu hewa kwetu ni maisha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini Mungu alikuwa mkali Mikali binti Sauli alipomcheka Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa anacheza sana mbele ya watu bila kukumbuka yeye ni zaidi ya waziri na zaidi. Yule dada alikuwa sasa pale juu anaangalia ile paredi ile iliyokuwa inaingiza sanduku la Bwana Yerusalemu. Kikamkera, maana Daudi alicheza, na unajua sasa enzi zile nguo zao ni za kujitupia tupia. Kwa hiyo alicheza mpaka zikafanyaje? Zikaanguka, jamaa akabaki na bukta. Mfalme akabaki na bukta, kifua nje, mapaja nje. Yule binti alijisikia ovyo, akaona mfalme kajidhalilisha, wakati Mungu akampraise, akamthamini Daudi. Amesahau cheo chake kwa ajili yangu. Akampenda sana Daudi. Si ajabu Mungu akamwambia malaika, si mnaona niliwaambia huyu ni mtu anayetafuta moyo wangu, hajali nani anamwangalia. Na baada ya ile ibada Daudi anatoka jasho, akawagawia wote walioshiriki ile ibada mapaja ya ng'ombe. Akachinja ng'ombe, akasema kila mtu beba paja peleka nyumbani, na unga mzuri wa shairi. Daudi aliwafurahia wale walioandamana naye na waliweza kumsindikiza kwenye ile ibada. Wakati Daudi anapanda juu kwenda kuoga, mke wake akawa yuko pale koridoni anampa vidonge vyake, akasema, mfalme alikuwa mtukufu sana leo, unacheza mapaja nje mbele ya wasichana. Daudi akasema mbele ya nani? Wasichana wote wa Kiebrania walikuwa wanakuangalia. Kwa hiyo huyu dada alianza kusikia insecurity kwamba yani katika watu wote walikuwa wanaangalia ile parade, wewe umeona wadada tu, ukuona wababa na watoto. Moyo wa mwanamke is always insecure. Mnajua sababu? Kwa sababu wito namba moja uliomleta mwanamke duniani, wito namba moja ni kuwa wa. Wakati Eva anakuja duniani, Adamu alikuwa amesha manage everything. Kwa hiyo manager alikuwepo Adam, and everything was under control, isipokuwa huzuni ya moyo. Mungu akaangalia kuna kitu kinamnyima furaha mwanangu, akaangalia, akachunguza, akajua, akaona Adamu akiangalia mbuzi wako wawili, tembo wako wawili, twiga wako wawili. Mungu akaiona, akasema malaika lete udongo fasta kabla dogo hajashtuka. Kwa hiyo Mungu akamlaza, akampiga dozi ya usingizi. Adamu akalala. Ile kuamka hivi, partner wake huyu hapa, mashairi yakaanza, wow, nyama ya nyama yangu, mfupa wa mfupa wangu, you will be called a woman, utaitwa mama, utaitwa mwanamke. Kwa hiyo kilichomleta Eva duniani cha kwanza ni kuziba hilo pengo la moyo wa Adamu. Ndio maana mwanamke hata kama utampa dunia, usipompa mwanaume hajaridhika. Awe president, awe waziri, awe milionea, thamani ya mwanamke ni mpaka atakapokuwa wa, ndio anajiona amefulfill, ametimiza sababu ya kuishi kwake. Msiniangalie hivyo, ndio hivyo. Alafu tukifika hapo kwenye relationship, yani mnahama kabisa, mnanivuta pembeni. Wakorintho wa pili inasema mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo asipopendwa akapendeka, hata ukimpa gari, ukampa nyumba, ukampa hela, ukampa cheo, bado huku ndani kutadai.
Fulfillment yake ni mpaka atakapoambiwa I love you baby, you are my heart's desire. Hapo mama anashiba bila kula, anashiba bila kula. Kwa hiyo Mungu hataniwi. Saa ya ibada ikifika, anakaa kwenye sifa za watu wake. Na mtu yeyote anayetengeneza mazingira mazuri ya ibada, Mungu atamlinda, atampalilia, atammwagilia, atampulizia dawa, atamjengea wigo huyo mtu. Nirudie, mtu yeyote anayemtengenezea Mungu ibada, Mungu atamlinda, atamzingira, atamjengea wigo, atampalilia, atampulizia dawa, atamwekea rutuba. Maana tawi linalozaa linashughulikiwa, linahudumiwa, linasafishwa ili lizidi kuzaa. Kwa njia rahisi kabisa ya Mungu kukubariki upande wa maisha ni wewe kuwa mwaminifu upande wa ibada. Ndio maana nimekwambia kabla sijafundisha hizi principles, nataka uelewe moyo wa Mungu. Mungu ndio mchumi wa kwanza duniani. Yeye ndiye aliyetengeneza nchi na rasilimali zake ili kukutana na mahitaji, kwa sababu Adam amebeba wito namba moja, wito mkuu, na hatakiwi kuufanya huu wito na moyo unaosononeka, hatakiwi kuufanya huu wito na moyo unaowazawaza, hatakiwi kuufanya huu wito na moyo wenye wasiwasi, sijui nitakula nini, sijui nitavaa nini, sijui nitalala wapi. Kwa hiyo kabla Mungu hajampata Adamu ibadani, alimwambia nenda ukatawale. Wito namba moja ni uchumi, wito mkuu ni ibada, lakini namba moja ni uchumi, kwa sababu uchumi ndio umebeba ibada. Unapokuja ibadani, uje moyo wako wote, akili yako yote, fikra zako zote, hisia yako yote, nguvu yako yote. Sitaki uje umegawanyika, nataka uje na full attention unto me. Ndio maana tunaambiwa Mithali 4, linda sana moyo kuliko vyote unavyolinda, maana huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Mathayo 15 inasema watu hawa wananiabudu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo Mungu hafurahishwi kwanza na kinachotoka mdomoni wala stepu. Ndio zinapendezesha ibada, lakini sio priority. Unaweza ukawa na step nzuri, lakini moyo wako ukadilute everything you are doing and everything you are saying. Sasa watu wana take more time kutengeneza music, kutengeneza step, kushona sare, mtatoka tokaje, video kali, lakini moyo ndio ibada namba moja. The state of your heart, hali ya moyo wako ndio thamani ya ibada. Kabla ya hivi vitu vingine vyote, hali ya moyo. Mathayo 15 mstari wa 8 hadi wa 9. Yohana sura ya 4, Yohana 4:23-24, Baba anawatafuta. Baba anawatafuta waabuduo halisi, kwa sababu kuna wengi tu fake, sio halisi. Wanajali sana hizi za nje kuliko hali ya moyo. Sasa siwaambii mwache mazoezi. Mazoezi ni muhimu vile vile, lakini rekebisha hali ya moyo. Hali ya moyo ndio ibada namba moja. Sasa kwa sababu moyo ndio unaotengeneza ibada, Mungu anataka moyo uliotuliza. Kinachotuliza moyo kimojawapo ni mahitaji na matakwa. Ukija ibadani hujatoshelezeka kwenye mahitaji na matakwa, kuna namna unaweka pancha kwenye ibada. Kuna asilimia za moyo wako zinakuwa haziko ibadani. Kama haujamiliki nchi na haujakutana na haujastawi, haujakutana na mahitaji yako ya msingi, unaharibu na ibada. Siku moja mkuu wa shule kanipigia, sijamaliza ada za watoto wangu.
Nimelipa kidogo, sijamalizia. Yule baba siku hiyo aliamua lazima anipate. Alipiga asubuhi, mimi naiangalia tu simu inamweta mweta namna hii. Akapiga mchana, kapiga saa 10, mimi ndio naingia ibadani mahali. Kiangalia hivi simu, kwa shule, kwa shule. Sasa nashindwa kupokea, unamjibuje? Umeshampiga saundi za kutosha jana juzi kwamba leo namaliza. Leo ndio inaisha, hujapata hela. Nashindwa kupokea hapa, nitamdanganya, lakini sitaki kumdanganya. Tuongee ukweli. Hivi ukiwa ibadani umetulia namna hiyo ukafunika macho, unamwona Mungu au unamwona mkuu wa shule? Mmenielewa sasa? Umeelewa uchumi na ibada eh? Kwa hiyo niliona nisikimbie tu kuwafundisha principles. Nataka nifundishe kwanza purpose ili uelewe hili jambo la uchumi ni jambo la kiroho sana. Wengi tunaona kama vile mambo ya business na economics ni mambo ya dunia. Msiipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia, yatafakarini yaliyo juu. Yaani hamvioni hivi vitu kama ni vitu vya kiroho. Nikasema nisianzie hapo kwanza, ngoja nilispiritualize hili jambo, uelewe how spiritual economics is, ndio utaelewa umuhimu wa business. Si wengi mnajua kwamba baada ya upendo kitu ambacho Yesu ameongea sana cha pili ni kuhusu money. Fedha na mali. Mbingu na nchi ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo. Sasa wewe unaabudu, unawaza hivi, nikitoka hapa nitapata usafiri kweli wa kurudi mjini? Tuko ibadani afu mtu anawaza hivyo. Lakini kama ungekuwa umepaki hata Suzuki yako hapo nje, si unaona umekata hilo swali moyoni. Mvua ikitoka shwa, basi leo kanisani kunaendeka kweli. Lakini kama una gari tena iko chini ya balcony, haleluya. Yule mwalimu kaja na video, yani unaelewa kabisa michoro nini. Hiyo milioni 1.5 eti hela. Injili ni bure, unaipelekaje injili ya bure? Nimekuja na ndege eti leo, ndege ya saa 8 ti nimetua Mbeya. Chwa. Unafikiri nilipoenda pale kwenye ticket pale nisema Bwana asifiwe sana, tiketi moja. Okay. Kama nilikuwa sina namna ya kuja kwa ndege leo, ili nilazimu jana nipande basi masaa 16. 16. Nilipoingia hapa nimewauliza hivi, mko hai au hoi? Mkasema hai. Nikamwambia na mimi niko hai kwa sababu sikuja masaa 16. Niko fresh, utafikiri sijasafiri. Lakini nimetoka kilomita 980. 2 hours only. Chwa. Niliokuja nao mpaka saa hizi walioondoka asubuhi hawajafika. Sema wote, uchumi na ibada. Uchumi na ibada. Kwa hiyo ibada ndio wito na ndio wito mkuu, lakini sio namba moja. Utashangaa sana Mungu aliposema tufanye mtu, Kwa sura yetu na mfano wetu. Hakuongea kuhusu ibada, ikawa ibada ndiyo, lakini hakuongea kuhusu ibada. Soma bwana. 1, 2, 3. Mungu akasema. Wengine wamelala. Tuanze upya. 1, 2, 3. Mungu akasema. Akasemaje? Tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, ili wao wakatawale, sio wakaabudu. Ingawa kuabudu kupo, sio wakaombe. Ingawa maombi yapo, sio wakahubiri. Ingawa kuhubiri kupo. Wito namba 1 ni kutawala rasilimali samaki, rasilimali ndege, rasilimali misitu, mawe. Ndio wito namba 1, kutawala. Amen. Amen. Hii mic kukata hii nayo sio utawala hii. Hapa hatujatawala. Hatujatawala. Kuna betri ambazo unaongea dakika 60 inaisha, alafu kuna betri unaongea masaa 8 bado ipo. Tofauti sasa ni pale kwenye cash. Nilikuwa nasema nini? Naona mmekata flow yangu. Kutawala ndio wito namba 1. Ingawa kuabudu kupo, Mungu akasema usianzie ibadani. Najua nimekuumba kwa ajili ya uniketishie mahali pa ibada, maana mimi nakaa katika sifa. Lakini kwanza nenda katawale samaki na ndege, ili utakapokuja ibadani uje umeshiba, uje umejenga, uje umevaa. Nataka ukija ibadani uje sio unakuja unawaza. Na utaka moyo ibadani, sitaki moyo 50% unawaza kodi ya nyumba, 50% unawaza ibada, 50% unawaza ada ya mtoto. Nataka ukatawale kwanza. Ukiacha kutawala ukawahi ibadani, utaharibu na hiyo ibada ambayo unadhani unaiwahi. Na mimi sitaki ibada yoyote, kuna ubora wa ibada nataka. Tuseme wote, ubora wa ibada. Ndio maana Mungu ni mbaguzi sana. Kwenye Yohana 4 anasema Baba anawatafuta. Kwa Kiingereza ndio imekaa vizuri zaidi, anasema such kind of people. Ubaguzi wa wazi wazi. Such kind of people. Those I want ibadani. Usiniletee kila mtu. Kuna issue ya viwango. Mungu ni mchaguzi, alitaka watu wote waje, lakini sasa dhambi ilipoingia ikaharibu ubora. Mungu anaweza akafukuza mtu ibadani pamoja na kwamba ametoka mbali, kwa sababu tu ataproduce ibada ya aina gani. Si kila mkaa unawasha jiko, pamoja na kwamba umetoka mbali Kibiti huko. Ukifika jikoni lazima tukuchague kutekeleza wito wa kuwasha moto, kwa sababu kuna mamkaa ya moshi mbaya. Ukisoma Isaya sura ya kwanza, Isaya sura ya kwanza 10 hadi 19, andika 10 hadi 20, 10 hadi 20. Isaya sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka mstari wa 20. Utaona Mungu anaingia ibadani. Alipoingia ibadani akapepesa macho, akavuta pua. Si unajua anakaa kwenye sifa za watu wake. Na sifa kwa Mungu ni kama hewa kwa binadamu. Kwa Mungu alipoingia ibadani tu akagundua kuna mkaa wa moshi mbaya. Alijua kuna moshi mbaya tayari hapo. Akapeleka macho kushoto, akapeleka macho kulia, akawaona. Macho ya Bwana yanachunguza mbaya na mwema. Akauliza, Sodoma mko ndani? Wakasema tupo. Gomora tupo. Akasema hebu simameni. Wakadhani wanatambulishwa kipekee. Waliposimama Mungu akamwambia toka nje.
They were in a shock. Wakawainamia Wayahudi. Wakasema, nyie si ndio mlituambia Mungu wa Israeli anataka mataifa yote tuje kumwabudu? Wakasema ndio tulikwambia. Sasa mbona anatutimua? Kuna viwango vya ibada. Kuna viwango. Wakamuuliza, umenawa mpaka magotini? Umeoga? Mungu akasema out. Ndio maana nilisema out. Mnaweza kuja ibada ya pili, lakini jiosheni, jitakaseni. Utaiona mstari wa 18 na mstari wa 19. Jiosheni, jitakaseni. Kwa hiyo walikuwa wachafu, hapo wanakuja kwenye ibada ya Kiyahudi. Wayahudi wananawa mpaka kwenye magoti, wananawa kutoka hapa mpaka hapa kwenye viwiko, ndio wanaingia ibadani. Sasa wewe umetoka zako huko Sodoma na Gomora. Kuna ubora. Kwa sababu ya hiyo dhana ya ubora, tuseme yote ubora wa ibada. Sema tena quality of worship. Basi hiki kitu hiki kinaitwa standard of living ni kitu kimojawapo tu kinachoamua quality of worship, kimojawapo. Kuna vingine vingi. Kwa mfano nikiongea kuhusu utakatifu, hiyo nayo inaamua ubora wa ibada yako, ambayo Mungu anaiongea kwenye Mathayo 15 mstari wa 8, anaongea hali ya moyo. Sawa eh? Sasa mimi naiongelea huku nje kwamba ukija ibadani hujalipa kodi ya nyumba, ukija ibadani hujalipa ada, ukija ibadani una nauli, ukija ibadani hujalipa, hujamaliza mchango. Kuna namna inavuruga utulivu wa moyo, na moyo ukivurugika, be assured unaharibu na nini? Na ubora wa ibada. Ibada itatoka, ila ya ubora gani? Kwa tutaendelea kesho. Nimeshakuleta kwenye somo. Kwa tunapoongea kuhusu kumiliki nchi, tunaongea kitu cha msingi sana kinachoamua kusudi la kuishi kwetu, ibada. Na Mungu anataka sasa utawale, kuna principles zake sasa za kutawala nchi ili ustawi, kwa sababu wewe ni chombo cha ibada. Na Mungu alibariki. Piga makofi yanayostahili mtakatifu Mungu aliye mahali. Thank you, Jesus. Father, we give you praise. Mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Bwana Yesu asante. Niwe aina ya mtu unayemtaka, niwezeshe, unisaidie, niwe aina ya mtu unayejivunia kama Daudi mtumishi wako. Niwezeshe Bwana, niwe aina ya mtu unayejivunia, unayemtafuta, ili atimize mapenzi yako na kuupendeza moyo wako. Ninakushukuru kwa jeshi hili la vijana wa kike na wa kiume uliowatenga, e Bwana, ili wawe exceptional katika campus, ili wawe watofauti, ili wawe watofauti, ili wawe watofauti, waweze kumiliki na kutawala mazingira yao, afya zao, uchumi wao, masomo yao, ili saa ya ibada waweze kuwepo ibadani katika moyo uliokamilika. Ninaomba neema.